Au tikrari nadhari, au kukithirisha kutazama, kutazama sana. Unakaa mabarabarani, wewe kazi yako ni kuwatazama wanawake. Wanawake wakipita unakaa, unatulia, unatazama, tena unatulia kabisa, yani bila hata matatizo. Ukipishana na mwanamke tayari umeshageuka, unageuka, unamtazama mpaka penye atakatia huko, unamtazama mwanamke, unabaki unatazama tazama. Wakati mwingine shahwa zinaweza zikakupanda, ukawa umetokwa na maji yako ya uzazi, umeharibu saumu yako. Umeharibu nini? Umeharibu saumu yako. Leo siku hizi watu wako na masistemi za kupiga chabo. Pako wengine wanavaa ile miwani ya fime ile nyeusi ile, kwa sababu ya chabo, ili akiwa anatizama msimoni kama yuko anakula chabo. Wengine wako na sisteme, mwanamke akitokea huko, kwa hiyo sasa ili sasa mambo yasionekani au mambo yasioni nani sana, jua bana atapita hapa bila shaka. Kwa hiyo yeye hamtazami huko penye anatoka, ili amtazame gisi atakwenda hivi mpaka kwa anamwona anatoka huku mwanamke, yeye anafika anatangulia, anatazama huku. Anatangulia. Si anajua atapita hapa, anafika anatangulia, anajifanya kama vile ana habari, anatangulia yeye huku. Kisha mwanamke anapita fundo anatazama, sasa mashaallah. Unaona hiyo? Hizo ni sistemi, mbinu za kivita watu wanatumia huko mabarabarani. Watu wamekaa sasa, ukitazama makundi yetu ya kahawa mengi yako mabarabarani, makundi ya kahawa mengi unakutana yako mabarabarani, na haya yanawafanya watu wengi unakutana wanazoa madhambi mengi sana bila wao kufanya nini? Bila wao kujitambua. Katika haki ambazo wakati maswahaba walimuomba Mtume ruhusa ya kuikaa barabarani, katika haki ambazo Mtume aliwaambia wazitekeleze mabarabarani ni kuinamisha macho yao chini, kutokutazama kila ambacho kinachopita katika vitu vya haramu. Mtu unakaa unatazama. Kuna watu kazi zao ni kuwakodolea tu macho watoto wa watu, mabinti za watu, kuwakodolea macho wake za watu, na wakati mwingine na hawaishii kutazama tu, mpaka wanafikia na kusema, wanasema umemwona mtoto huyu shepu namba 8, umemwona mtoto huyu, alafu nasikia huyu mtoto siku hizi kidogo anaanza kuja, anaanza kuja. Unamtakia nini? Ni dada yako, ni mke wako, unamtafutia nini? Wewe kazi yako tu ni kuwa unatizama tu. Eti mtoto siku hizi amekuwa bana, huyu mtoto amekuwa, inabidi tumwanzie fikra gani? Wewe wako akimfanyia fikra mtoto wako, binti yako, mke wako, utafurahi? Wakimfanyia fikra, au labda binti yako, mke wako akipata usumbufu wa hivyo mabarabarani, wengine mpaka wanafikia kuwaita, wanawaita, ni aje dada, ni dada yako, kwa mita dada, ni dada yako, ni aje dada. Ndio kisi wanaanzaga hivyo. Unaanza leo unaanza asalamu alaikum, kesho unaanza dada dada, hiyo dada kesho yake inaanza kuzaa vitu vingine. Hapana, hayo mambo hakuna. Huyo sio dada yako huyo, sawa, ni ndugu yako katika Uislamu, na pia vile vile kuna mipaka ambayo sheria imekuwekea. Huyo ni kiumbe ambaye mnatofautiana jinsia, kuna utaratibu ambao uliwekwa hapo, sawa. Sio maharimu wako tu na vamia vamia tu, unaanza sijui dada, ni dada yako wapi? Alafu unakaa na mazoea na wanawake za watu, wakikuuliza sikia, wale ni madada zangu. Dada zako wapi? We, hao sio madada zako, madada zako wapi? Acha ujanja ujanja. Na humo humo ndo penye panatokea ufisadi uliokuwa mkubwa, humo humo, dada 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 dada, hiyo dada itakuja kuzaa mengine, au kaka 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 kaka. Mazoea wanawake na wanaume ajnabiyuna hakuna, sawa. Mazoea hayo hakuna. Wengine sijui eti girlfriend na boyfriend, girlfriend na boyfriend ya wapi? Hayo hakuna girlfriend na boyfriend katika Uislamu. Kitu ambacho Uislamu unajua ni uchumba. Hayo mambo ya girlfriend na boyfriend hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo tuache ujanja, hayo hakuna katika Uislamu. Hayo ndio ambayo yanatusababishia uzinifu umekuwa mwingi, ufisadi umekuwa mwingi katika jamii. Kwa hiyo hicho kitu hakuna. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaharibu saumu ya mtu, kutazama tazama sana, mtu anabaki anatazama, au mwingine anaanza kuleta ujanja. Watu wanaleta strategie de guerre, wanaleta strategie de guerre, mbinu za kivita. Unasikia eti wamesema ni kupiga jicho limoja, piga jicho limoja. Kwa hiyo sasa yeye akipiga hivi anakuwa anabakilia yeye, alafu unasikia eti ni moja, ni ile ile moja bwana, ni ile ile moja, nipo pale pale kwenye moja, sijatoa jicho, anabakia anabakia. Wengine wanasikia eti Eti tumekatazwa jicho limoja, maana usikapui. Anafika anabakia hivi, anabaki, anabaki, anakwambia niko kwa ile ile moja bado sijatoka. Huu ni ujanja ujanja kwenye dini, ndugu zangu Waislamu. Huu ni ujanja ujanja kwenye dini, hilo haliko. Hilo haliko.